Mtu huyo wa kiume mwenye umri wa miaka 42 amezuiliwa na ujasusi baada ya kupora vifaa muhimu katika ofisi ya idara hiyo ya serikali kwenye kijiji cha Muliro kilioko mwambaoni mwa ziwa Tanganyika kwa zaidi ya kilomita 300 mashariki mwa tarafa la Moba. Mkuu wa ujasusi amethibitisha mtu huyo ameshikwa akivalia sare za kijeshi. Mzuiliwa mwenyewe amekiri kutenda vitendo vya uporaji wakivalia sare za kijeshi wakiwa watu watatu katika uhusiano na mojawapo wa majeshi ya serikali FARDC waliopo kwenye kijiji cha Muliro. Aidha alisema yeye ameshikwa na hawa wengine wawili wamefaulu kukimbilia nchi jirani ya Zambia.
Bantu watatu bawili walikimbilia pa Zambia. Tuliingia pale kwa 21 ile, tukapomola dirisha, kisha pomola dirisha tukatosha madossier, tukatosha madossier na makamba, wenzangu wakabakilia, mimi nikatoka na ile makamba, nikaanza kuiuzisha makamba, nikafika pakatesi wakanibamba, nilipatiwa na askari ndio mali nitumaka.
Mkuu wa ujasusi amesema kesi dhidi ya mtu huyo itapelekwa kwenye mahakama ya kijeshi kwa mwenyewe amekiri kutenda vitendo vya uporaji akivalia sare za kijeshi, hasa kwa kuwa na mawasiliano zaidi na mojawapo wa majeshi ya serikali FARDC. Upekuzi zaidi unaendelea ili wakamatwe wale waliofaulu kukimbia, pia wale majeshi watambulikane hivyo wafikishwe mbele ya sheria, amesema mkuu wa ujasusi. Nikiripoti kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati, Isidore Kashule, Star Extension Media.